Wakizungumza na wajumbe hao huko katika ukumbi wa Wizara ya Kilimo Weni, wakati walipokuwa wakiwapatia elimu ya umuhimu wa utoaji wa takwimu, maafisa kutoka Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, ndugu Hidaya Khamis Hamadi pamoja na mgeni Nasr Mohamed wamesema ukataji wa leseni pamoja na utoaji wa takwimu ni jambo ambalo huleta maslahi kwa serikali pamoja na wavuvi.
Lakini huu ni utaratibu wa kisheria, kuna mambo yamewekewa sheria, kwa hivyo tunatakiwa tutekeleze hiyo sheria, tusivunje sheria. Sasa ukisema mie sikati, basi usiende baharini, kwa sababu ile ni sheria, unatakiwa we ukate. Lakini humu kuna watu wamenyanyua mkono, naamini kuna watu hawajakata leseni, naamini hivyo.
Lakini kwa nini kuwe na takwimu? Tunasema kama takwimu ni sehemu muhimu ya maisha yetu ya kila siku. Hata nyumbani tunaona kama leo naweka mchele kilo 2, sijui na samaki kiasi gani, inakuwa pale ni tunatumia takwimu. Kuchukua jukumu kubwa katika kuelewa ukweli wa hali ya mambo na kutoa taarifa sahihi na kufanya maamuzi yawe ya msingi. Kwa hivyo tujitahidi na takwimu ziwe sahihi, lakini tujitahidi kukubali kutoa takwimu. Tusikataeni jamani, tukiambiwa tukubali samaki wetu wapimwe, tutoe takwimu sahihi.
Nao wajumbe wa mazao ya baharini walioshiriki katika hafla hiyo wakizungumza kwa niaba ya wenzao Mbaruku Sheikh Abdallah pamoja na Mohamed Salum Habibu wamesema elimu iliyotolewa imelengwa kuleta mabadiliko chanya kwa wavuvi na kuahidi kuwa mabalozi wazuri kwa wengine.
Sana kwamba mvuvi anaporudi baharini, unapokusanya mapato yake, jinsi ya lita alizotumia, nguvu kazi yake aliyoifanya, vifaa anavyotumia katika kuvulia, hivi pia yeye humuongeza faraja pindi pale ambapo katokezewa na tatizo, mvuvi anajua wapi kukimbilia. Maafisa wetu pia wanatupa ushirika katika sehemu hii ya takwimu.
Nashukuru maafisa wa elimu waliotutolea ya ukataji wa leseni, tumefarijika sana na tunaelimisha wenzetu wazidi kukata leseni pindi muda unapotimia.
Ripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.